Hassan Hamadi Amuri kwa majina yote matatu.
Manake sasa hivi
Mimi tukio hili kuliona nilikuwa niko juu,
ingalikuwa na Paulo ingalikuwa vizuri zaidi.
nikatoka na panga langu kutafuta pegi za mwani. Nikaja nikafika sehemu kukata mti, kulenga macho mbele ndo nikamwona binadamu. Nilipomwona tule binadamu, sikufanya ajizi, nikaenda mpaka kwa mjomba. Nikamuelezea mjomba vile ilivyokuwa. Mjomba kuna kadha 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 kadha. Mjomba naye akaja akafanya, akaja akaona. Alipoona tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye mzee mmoja anaitwa Opa. Ndiye alikuwa na simu, na sisi simu hatuna simu, siku nyingine, siku chai. Mwambia toa taarifa kwa sheha kama kuna kaza kaza kaza, akapiga simu, kanapiga simu Shafiki Mwenge. Shafiki Mwenge ndo kapata hizo habari, akamwambia nenda kwa sheha moja kwa moja ueleze kama kuna tukio limetokea. Ndo nani Sharifu kapiga simu kwa sheha na sheha ndo akapa ripoti yenyewe mkaja huko.
Jina langu naitwa Makame Hatibu Makame, ni mzaliwa wa Micheweni. Mimi ni ndugu ya huyu maiti ambaye kama alikufa baharini. Nimeambatana na serikali ya wilaya, tuko hapa na tumeshamuona na nimeshahakikisha kama maiti ndiye wa kwetu. Sasa kwa niaba ya serikali
Aka kazi yake hiyo.
nimesema kwamba tushirikiane ili tumzike kulingana na hali aliyokuwa hachukuliki tena. Kwa hiyo tumzike tu hapa kwa niaba ya familia.
Jina naitwa Daktari Saidi Mohamed Saidi. Tumefika katika eneo ambalo marehemu ameonekana, ambaye inasadikikana amepotea toka siku 10 nyuma, lakini kuiona maiti imeharibika yote kiasi ambacho toka afya yafika leo ya 5. Kwa hiyo kutokana na ilivyo, tumeamua kwa kuichukua sehemu ilipo inakuwa ni ngumu na kuisafirisha kwa kabidhi watu wa marehemu. Kwa hiyo timu imeamua afanywe mazishi sehemu ya tukio alipoonekana.